Mgeni rasmi, hebu naomba niseme maneno machache yanayokihusu chama chetu, na hasa unapogusa viongozi wa chama chetu, maana yake moja kwa moja unakuwa umekigusa chama. Tarehe 25 mwezi uliopita wa pili, kwenye uwanja huu huu palikuwa na mkutano wa chama cha Chadema. Katika maongezi yao kwenye uwanja huu walisema maneno mengi na wakawagusagusa watu wengi, viongozi wengi wa Chama cha Mapinduzi. Sasa wale wengine tunaweka kiporo, lakini lile walilokugusa mbunge wetu lazima Chama cha Mapinduzi tulijibu. Na kwa sababu walisema kwenye mkutano wa hadhara kama huu uliopo leo, na sisi tunawajibu kwenye mkutano wa hadhara kama tulivyo leo. CCM oye! CCM oye! Alikuwepo mbunge aliyekutangulia wa jimbo la Mbeya, Sugu, alisimama hapa na akasema maneno mengi. Moja ya jambo alilolizungumza ni kwamba sasa hivi tumesaini mkataba wa kujenga barabara 4 katika jiji la Mbeya. Alizungumza kwa kashfa kubwa, akikukashifu wewe mbunge wetu kwamba sio uliyeleta hizo barabara 4 zilizotaka kujengwa Mbeya, isipokuwa ni yeye. Na akaongeza akasema alipokuwa mbunge zilianza kubomolewa nyumba hapa kwa ajili ya ujenzi wa barabara 4. Mimi nataka kumwambia ubomoaji wa nyumba zilizo katika hifadhi ya barabara mita 22 kutoka kila upande wa barabara ni zoezi linaloendeshwa nchi nzima kwa mujibu wa sheria. Na mahali popote zinapobomolewa barabara, zinapobomolewa nyumba zilizopo ndani ya reserve ya barabara, barabara inabakia kuwa wazi. Na maeneo mengi imeendelea kujengwa barabara moja. Lakini barabara 4 zinazokuja Mbeya ni barabara za Dr. Tulia Ackson. Yeye ndio amefanya kazi hiyo. Hizo barabara zote 4 zilikuwa zinasubiri nazo, kwa msubiri subiri Tulia aje ndio zianze. Yeye amekaa, amefanya kazi yake. Alichotuachia kwenye mkoa katika jiji la Mbeya tulikiona. Tunamshukuru kwa yale aliyotuachia. Lakini haya yanayofanywa na Dr. Tulia akae kimya. Tunamuomba sana akae kimya. Lakini aliendelea mbele. Kuna mradi mkubwa umesainiwa hapa kuleta maji katika jiji la Mbeya kutoka Mto Kiwira. Akazungumza kwa dharau sana Sugu, akisema Dr. Tulia anakwenda kuomba maji kwa Mheshimiwa Aweso, waziri wa maji. Tulia sio mtu kwenda kumuomba maji Aweso. Mimi nikasema huyu akili zake zinaanza kwenda nyuma badala ya kwenda mbele. Mtu yeyote mwenye busara anaomba. Hata sisi tunamuomba Mungu ili mambo yetu yaende sawa sawa. Kwa hiyo Tulia kwenda kumuomba waziri wa maji ili wananchi wa Mbeya wapate maji, anaona ni dhambi. Sisi tunakutia moyo Mheshimiwa mbunge, pamoja na uspika wako, endelea kujishusha, endelea kuomba na Mungu atakusaidia. Akaendelea mbele zaidi, akasema kwamba yeye Sugu huwa anaongea na rais na akimpigia simu wakati wowote simu rais anapokea. Mimi nikasema ni jambo jema, rais wetu muungwana, kwa sababu hata ukisoma Biblia kuna yule mwana mpotevu aliyekwenda kutaka urithi kwa wazazi wake, na alipopewa urithi akaenda kutapanya mali zake, lakini siku alipotaka kurudi baba yake akampokea.
Heshima. Mama Samia anafanya ungwana. Sugu tulimpa mkoa, akauvuruga mkoa, akauharibu mkoa. Baadaye akarudi kwa mama, mama akasema sawa, sisi tutakupokea ili mwanetu usije ukajinyonga kwa hasira. Sasa kile kitendo cha mama kumpokea na kumsikiliza, anajiona amewini, ameshinda sana. Sisi ndio wenye mama bwana. Mama Samia ni mama yetu sisi. Yeye ni mtoto wa kambo, ataendelea kuwa mtoto wa kambo tu. CCM oye! Mbeya oye! Lakini akaendelea akafika mbali, akasema yeye ubunge hakuna kazi anayopenda kama ubunge. Na mimi nikasema sawa, hata mimi naupenda ubunge, sio yeye tu, hata mimi Madodi ubunge naupenda, lakini kwa nini sigombee ubunge? Naona mambo yanakuja huko. Unasema kata mzee upako huwa anapokea. CCM oye! Pamoja na kwamba naupenda ubunge, lakini sina uwezo wa kutumikia ubunge. Ndio maana tunagombea nafasi zingine. Sugu pamoja na kuupenda ubunge hana uwezo wa kuutumikia ubunge. Huo ndio ukweli. Tulimpa wilaya, tulimpa jimbo la Mbeya ili miaka 10. Katika kipindi chake cha miaka 10 mpaka anaondoka, jimbo hili la Mbeya ilikuwa ni afadhali Ukraine ambayo inapigwa na mabomu na Urusi kuliko yeye hali aliyotuachia hapa Mbeya. Sugu alituachia Mbeya. Sugu aliacha Mbeya kata za pembezoni hazina umeme, hazina maji, hazina vituo vya afya, hazina zahanati. Yeye mbunge yupo tu anaimba taarabu, anakaa anaimba muziki tu kila wakati. Wananchi wa Mbeya hawahitaji kuimbiwa muziki, wanahitaji mtu atakayewaletea maendeleo, na kazi hiyo anaifanya Dr. Tulia Ackson. Dr. Tulia we! Mimi nataka kumwambia Sugu, mpaka sasa hivi tunajiuliza zile kura 30,000 mwaka 2020 alizipatapataje? Tunamsubiri 2020 atuambie, 25 atuambie kura alizipatapataje. Na sisi tunasema Dr. Tulia, ninakwambia kwamba Dr. Tulia yuko tayari kwa friend match na Sugu hata mwezi wa 10 tufanye uchaguzi mdogo ili tumuonyeshe kwamba hana uwezo wa kushindana na Tulia katika jiji la Mbeya. CCM oye! Tusisubiri mwaka 2025, tupige friend match mwaka huu mwezi wa 10 ili tumuonyeshe kwamba tuko fiti kwa kiwango gani na Tulia anashinda kwa kiwango gani. Sugu wa kushindana na nani Sugu? Dunia ya leo Sugu anaweza kukaa akashindana na Tulia? Hizo ni ndoto za mchana. CCM oye! Mimi nataka kuwaambia wana Mbeya na wana CCM kwamba yeyote atakayemgusa kiongozi wetu ndani ya Chama cha Mapinduzi kwenye mkoa wa Mbeya tutajibu sisi, sio yule kiongozi. Kwa hiyo tunakutia moyo Dr. Tulia, endelea kuwahudumia wananchi. Fanya kazi zako za kuhudumia wananchi wa mkoa wa Mbeya na wananchi wa jimbo lako la Mbeya. Sisi tupo tayari kukulinda na kukutia moyo wakati wote. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.